Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema. Mungu anaendelea kutuongoza, Mungu anaendelea kutulinda, Mungu anaendelea kutupa amani. Tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka matumaini na imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu atatutetea. Mungu atatupigania. Ni imani tu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo la leo kutoka kitabu cha Hesabu sura ni ya 20. Tutasoma kuanzia mstari wa 14 hadi 21. Mose alipeleka wajumbe kutoka Kadeshi kwa mfalme wa Edomu, akamwambia, ndugu yako Israeli asema hivi, wewe wazijua taabu zote tulizozipata, jinsi babu zetu walivyokwenda Misri, ambako tuliishi kwa muda mrefu, na jinsi wa Misri walivyowatesa babu zetu, wakatutesa na sisi pia. Tulimlilia Mwenyezi Mungu, naye akakisikia kilio chetu, akatuletea malaika aliyetuondoa Misri. Sasa tuko hapa Kadeshi, mji unaopakana na nchi yako. Tafadhali uturuhusu tupite nchini mwako. Hatutakanyaga mashamba yenu, wala yale ya mizabibu, wala hatutakunywa maji ya visima vyenu. Tutaifuata barabara kuu ya mfalme na kwenda moja kwa moja bila kugeuka kulia au kushoto, mpaka tutakapotoka katika nchi yako. Lakini mfalme wa Edomu akamjibu, la, hutapita katika nchi yangu. Kama ukipita, nitatoka na kukushambulia kwa upanga. Waisraeli wakamwambia, sisi tutafuata njia kuu. Kama sisi na mifugo yetu tukinywa maji yenu, tutalipa. Tunachoomba, tafadhali turuhusu tu tupite kwa miguu, wala hatutaki neno lolote lingine. Lakini mfalme wa Edomu akasisitiza, hatutawaruhusu. Mara Waedomu wenye nguvu wakatoka kupigana nao. Basi Waedomu wakakataa kuwapa ruhusa Waisraeli kupita katika mipaka yao. Waisraeli wakageuka na kushika njia nyingine. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tutaifuata barabara kuu ya mfalme. Tutaifuata barabara kuu ya mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba mimi na wewe tutabaki kwenye main road, kwa sababu tunajua tunaenda wapi. Tunajua hiyo njia inatupeleka wapi. Tunajua hii njia inatupeleka kwenye nchi ya ahadi, njia kuu. Kwa hivyo haya ni kama ni maamuzi Waisraeli wanasema tutaifuata barabara kuu ya mfalme. Kuna vibarabara zingine hatutavifuata hivyo, lakini sisi tutafuata barabara kuu ya mfalme. Tukifuata barabara kuu ya mfalme, hiyo ndio barabara itatufikisha mahali ambapo pako salama. Hiyo ndio barabara itatufikisha kule ambako inafaa tuende. Hiyo ndio barabara itatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Tutaifuata barabara kuu ya mfalme. Kufuata barabara main road, kwa highway. Kikawaida kuna hivi barabara vidogo haviendi mahali, vinakupeleka tu mtaani, vinakupeleka kwa estate nini na nini. Achana na hizo, fuata barabara kuu. Fuata barabara kuu. Ukifuata barabara kuu utafika kwenye nchi ya ahadi. Ukifuata barabara kuu utafika kule ambako Mungu anataka ufike. Achana na feeder roads, fuata barabara kuu. Ingia kwa highway, na hiyo ndio barabara utafuata. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa siku ya leo Mose wakiwa Kadeshi alipeleka ujumbe kwa mfalme wa Edomu. Ujue Mose saizi na timu yake ya Waisraeli wako kwenye safari, wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Wanaposafiri, wanapotembea na kuenda kwenye nchi ya ahadi, tunaona siku ya leo Mose akituma ujumbe kwa mfalme wa Edomu, anamwambia namna gani? Ndugu yako Israeli asema hivi, wewe wazijua taabu zote tulizozipata. Ni kwamba huyu ambaye Mose anatuma ujumbe kwake, huyu mfalme anaelewa shida zote walizopata kama Waisraeli. Kwa hivyo sio mtu ambaye ni mgeni kwao, sio mfalme ambaye haelewi mambo ambayo walikuwa wanapitia. Ni mfalme ambaye anaelewa shida zote, changamoto zote walizokuwa wanakabiliana nazo. Shida gani? Jinsi babu zao walienda Misri na waliishi kwa muda mrefu, na jinsi walivyoteswa na Wamisri. Walipitia mateso makubwa sana. Kwa hivyo huyu mfalme wa Edomu anaelewa kila kitu. Anaelewa jinsi walivyomulilia Mwenyezi Mungu wa Israeli. Mungu na akasikia kilio chao.
Na Mungu akawatumia malaika kuwaokoa kutoka wapi? Misri. Kumbukeni jinsi Farao alikuwa amekataa kuwaachilia Waisraeli hata baada ya mapigo alikuwa amekataa kuwaachilia, lakini alikuwa amekataa kuwaachilia. Lakini nini? Lakini baada ya pigo la 9 Mungu kaambia Musa, bado pigo moja tu na Farao ataachilia Waisraeli waondoke. Na ile pigo ilikuwa nini? La kuua mzaliwa wa kwanza. Na Mungu akatuma malaika wa kifo. Huo usiku malaika wa kifo alipotumwa, ikabidi Farao akawaachilie Waisraeli wafanye nini? Waondoke, kwa sababu nchi yote ilikuwa ni kilio. Nchi yote ilikuwa ni kilio. Sasa Waisraeli walipitia mateso makubwa, walipitia changamoto kubwa, walisumbuliwa sana, walifanyiwa mambo ambayo sio mzuri. Changamoto zilikuwa nyingi, mateso yalikuwa mingi. Sasa wanasema hivi, wanaambia mfalme wa Edomu, sasa tuko hapa Kadeshi, mji unaopakana na nchi yako. Tuko hapa, tuko kwenye safari, tuko Kadeshi, nchi inayopakana na nchi yako. Wanataka usaidizi gani? Tafadhali uturuhusu tupite nchini mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine mimi na wewe tunakuwa Kadeshi, tuko kwenye safari, tuko kwenye safari ya kwenda nchi ya ahadi. Tunataka tu tupite mahali fulani, tupitie tu mahali fulani, tuendelee na safari yetu. Unataka tu faili yako ipite kwa mikono za watu fulani, wakuwekee tu muhuri, akuandikie tu barua, akuandikie tu sahihi, maisha yako isonge mbele. Hauna haja na vita, huna haja na kufanya kitu chochote kibaya. Ani nipite tu, tupite tu hapa Edomu, tuendelee na safari, tunaenda huko mbele. Tunaomba ruhusa tupite kwa nchi yako. Tutafuata tu barabara kuu, hatutakanyaga mashamba yenu wala ya mizabibu, wala hatutakunywa maji ya visima vyenu. Akamwambia hivyo, ni kupita tu, tutaifuata barabara kuu ya mfalme. Hatukuji vita, hatutaki vita, hatuji kupigana. Sisi tumepitia changamoto nyingi. Mimi na wewe tumepitia changamoto nyingi. Mara nyingi huwa tunasema hivyo, turuhusu tupite tu, turuhusu tupite tu kwa hii shamba lako, Acha nishikilie tu hii kazi kidogo kwa muda. Kuna mahali nimeambiliwa kazi. Kwa hivyo hata nikifanya hapa kwako ni kwa muda tu. Nikitaka kupanga maisha yangu ili nisikae bure. Siji kutengeneza makao kwako kwa nchi yako. Ninapita tu. Na sitaleta hasara kwako. Sitakunywa maji yako, sitakanyaga mashamba ya mizabibu yako. Sitafanya nini? Kupita tu. Nasikia vile Waisraeli wanasema, tutaifuata barabara kuu ya mfalme. Hiyo ndio barabara inafaa tuifuate. Na tutaenda moja kwa moja bila kugeuka kulia au kushoto mpaka tutakapotoka katika nchi yako. Unaposikia mtu akisema hatutaangalia kulia kushoto, namaanisha hatutavutiwa na chochote. Hatutavutiwa na chochote kwa nchi yako. Hatutaguza chochote kwa nchi yako. Sisi tunapita tu, tunaomba tupite. Tunaomba tufanye nini? Tupite. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba tupite. Tunaomba tupite. Hilo ndio ombi ambalo Mose alituma wajumbe nalo kwa mfalme wa wapi? Wa Edomu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe mara nyingi tunatuma ujumbe kama huu kwa watu wengi. Kuna watu ambao wanajua maisha ambayo tumepitia. Kuna watu wanajua changamoto ambazo tumepitia. Kuna watu wanafahamu maisha yetu vizuri sana. Na wanajua tunaenda wapi. Na wanajua hata jinsi Mungu anavyotupigania. Lakini tunapowaomba tupite tu, tunaomba tupite tu, kwa sababu tumeona sisi tunataka tubaki katika barabara kuu. Hii ndio barabara itatutoa nchini kabisa. Hii ndio barabara itatutoa katika mashida. Hii ndio njia itatupeleka mpaka nchi ya ahadi. Hii ndio njia ambayo imeunganika na mapenzi ya Mungu, barabara kuu. Lakini kwa sababu inapita kwa nchi ya Edomu, ya mfalme wa Edomu, lazima tuombe ruhusa. Lazima tumuelezee ndio aweze kuturuhusu kupita katika nchi yake. Ndio aweze kuturuhusu tukapite katika nchi yake, mimi na wewe tukapita katika nchi yake. Tunaomba ruhusa tukapita. Mara nyingi tumeapproach watu wengi ambao wangebadilisha maisha yetu. Ndio maana nimesema kuna watu wengi ambao wamejua maisha ambayo tumepitia. Wanajua vile hata uko na umesoma lakini huna kazi. Wanajua Wanajua changamoto zote ambazo umepitia. Na wewe pia unajua unaenda wapi au unataka kufanya nini au kupata nini katika maisha. Na unajua nikipita hapa kwa sababu hii barabara kuu inapita kwao. Unaona, wacha tu niwajulishe kwamba nitapita hapa. Wacha niwajulishe kwamba tunapita hapa. Tunaomba tupite hapa tunapofuata barabara kuu na kuenda mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesema hata pengine ni kazini ambapo uko. Nataka nisonge hapa mbele. Kwa hivyo niruhusu nipite. Ukiwa kwenye kampuni kuruhusiwa kupita inamaanisha ni barua uandikiwe, recommendation uandikiwe mzuri, ikusaidie kupita. Inahitaji tu mkono wa mtu wa saini, akuwekee muhuri, au hata apige tu simu aseme fulani na apite, fulani na apite, na utapita, hautasumbuliwa. Utapita, hautasumbuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Utapita, hautasumbuliwa, kwa sababu umefanya maamuzi ya kuifuata barabara kuu ya mfalme. Ukifuata vibarabara zingine hautafika kule ambako nitakana uende. Hautafika nchi ya ahadi. Hautafika nchi ya ahadi. Ili hali tunataka sote tufike nchi ya ahadi. Tufike kule ambako Mungu amekupangia. Yaani potential zako zikamilike. Mungu akasimame na wewe. Mungu na akakutetee. Tayari umetambua kuna barabara kuu ambayo inataka ufuate, na pia umefanya haya maamuzi, na pia umeongea na mfalme wa Edomu. Unataka kufuata barabara kuu. Inafaa ufuate barabara kuu. Ni kufuata barabara kuu, sio kitu ingine. Kwa hivyo usiende mahali pengine ambapo sio barabara kuu. Utaumia, utapotea, utateseka. Hautafika vizuri. Sasa Mose kupitia kwa wajumbe amewasilisha ombi lake kwa mfalme wa Edomu.
Amewasilisha ombi lake kwa mfalme wapi? Wa Edomu. Sasa sikia majibu. Lakini mfalme wa Edomu akamjibu, la, hutapita katika nchi yangu. Kama ukipita, nitatoka na kukushambulia kwa upanga. Tumsifu Yesu Kristo. Mfalme wa Edomu amejibu, la, hutapita katika nchi yangu. Kuna watu wengi, kuna hii roho ya mfalme wa Edomu ambayo inaendelea kabisa katika jamii. Watu wakijua utapita hapa na hapo mbele ubarikiwe, hapo mbele uweze kufika kwa nchi ya Kanani, nchi ya ahadi, wanasema hautapita, wanakuzuia. Ndio maana kuna watu wengi hata kwenye mahali pa kazi wakiambiwa wakuandikie barua mzuri, barua tu, sio kitu ingine, ili uweze kuwa promoted, wanakataa. Wanasema hautapita kwa nchi yangu, hautapitia kwa mikono zangu uende Kanani. Wakijua tu chochote ambacho watafanya kwako kitakufanya usonge mbele, wanakupinga. Wanapinga ombi lote lile la wewe kupitia kwao kuenda nchi ya ahadi. Hata ukimwambia ongea na huyu mkubwa, anataka mtu fulani, na mimi niko na huo ujuzi, nichukuliwe, atasema hapana. Atasema hapana. Hawatakubali, hatakubali. Wanataka ubaki huko kwenye mateso. Hawafungui mikono zao upitie uende mbele. Kazi yao ni kutugandamiza. Kumbe hawa ni watu kwa sababu wanajua tulikuwa tunapitia nini, ni watu ambao walitaka tubaki kwenye mateso, tubaki Misri. Walitaka tubaki tukiumia, tubaki tukiteseka, tubaki maisha yetu yakiwa magumu, tubaki kwenye mikono za Wamisri wakitutesa jinsi walivyotesa babu zetu. Hata wafurahii kazi ambayo Mungu anafanya juu ya maisha yetu. Hawafurahii. Hawafurahii mambo ambayo Mungu anafanya juu ya maisha yetu. Wao wanataka tubaki tukiumia, tubaki tukiteseka. Kwa hivyo watapiga vita bidii zozote za kutaka tusonge mbele. Wanasema la, hawabahatishi. Wanakataa tu hivyo hivyo, la, hatutakubali.
Hatutakubali upite hapa. Wanatuzuia. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wengi wamezuia maisha yetu. Hata wakisikia ukipitia kwa mikono zako, huduma yako itakuwa kubwa. Ukipitia kwa mikono zao, jina lako litajulikana kabisa. Wanakataa, hawatakuruhusu. Hata kama ni mahali huwezi pewa microphone uongee. Wanajua utapita, usonge mbele, uende kule ukakutana na ahadi za Mungu. Sasa roho ya mfalme wa Edomu ni roho ya watu wa kutuzuia kwenda kukutana na ahadi za Mungu. Na ni wengi, na ni wengi ambao hujitokeza kutuzuia kwenda kukutana na ahadi za Mungu. Kumbe sio watu wote wanafurahia kwamba Mungu alimekuokoa. Uko kwenye safari ya kutoka utumwani. Sio watu wengi wanafurahia. Sio watu wengi wanafurahia kwamba uko kwenye safari ya ukombozi. Sio watu wengi wanafurahia kwamba uko kwenye safari ya kuinua na kubadilisha maisha yako. Sio watu wengi wanafurahia kwamba kuna mabadiliko mazuri yanatendeka katika mikononi mwako. Unatoka katika minyororo ya mateso, unabadilisha maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana hata kwenye maisha yetu ya kawaida, kama ulikuwa unaishi maisha magumu, sasa Mungu ameanza kubadilisha mambo, imeanza kubadilika. Kuna watu wengi ambao husumbukana. Kuna watu wengi ambao huteseka. Kuna watu wengi ambao watatumia mbinu zao zote kukuzuia wewe usipige hatua, usisonge mbele, ubaki katika mateso yako. Na hawajui kwamba ni Mungu amekutoa Misri. Hawajui kwamba yote ambayo inafanyika katika mikononi mwako ni ratiba ya Mungu. Sasa wanapokuzuia usipite kwao, wanampinga Mungu, na huwezi mpinga Mungu ukafaulu. Ndio maana hata mfalme wa Edomu apinge, asema hutapita hapa, bado Waisraeli walienda nchi ya ahadi. Walifika nchi ya ahadi. Walifika nchi ya ahadi. Mfalme wa Edomu hangewazuia kwa vyovyote vile. Kwa hivyo mimi na wewe, kuna mahali Mungu amekutoa, kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna watu wengi utaomba hata wakusaidie kuvuka, kusonga mbele, kupiga hatua, watakuzuia. Lakini usikate tamaa.
Kwa sababu hawajui kwamba ni ratiba ya Mungu ambayo wewe unafuata. Hawajui kwamba ni Mungu alikutoa kwenye mikono za Wamisri. Hawajui mambo makubwa ambayo Mungu amefanya. Hawajui kwamba wanampinga Mungu. Hauwezi ukampinga Mungu. Hauwezi ukapinga kazi ambayo Mungu ameianzisha. Na kazi ambayo Mungu ameianzisha mwenyewe huikamilisha. Mwenyewe huikamilisha. Mwenyewe huikamilisha kwa sababu ni Mungu mwenyewe amefanya nini? Ameanzisha. Anajua ninataka nini, nitafanya nini na huyu mtu. Haujui ni makubaliano gani ambayo Mungu ako nayo na huyu mtu. Kwa hivyo hata upinge asipite kwa nchi yako, unasumbukana tu. Unasumbukana tu. Watu wametusumbua kazini, watu wametusumbua kwenye huduma, watu wametusumbua kwenye miradi, mahali petu pa biashara. Unamwambia wacha niweke tu hapa nikitafuta jinsi ya wanakuambia hapana, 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 utaniharibia kazi. Toa, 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 hata atakuitia polisi. Hata atakuitia polisi. Lakini mimi nakusihi, hata wakupinge, usiache njia kuu. Hata wakupinge, usiache njia kuu. Endelea kutembea kuifuata barabara kuu ya mfalme. Hiyo ndio highway. Hiyo ndio main road. Itakufikisha kwenye ahadi za Mungu. Itakufikisha kwenye nchi ya ahadi. Itakufikisha kule ambako Mungu anataka ukafike. Tumsifu Yesu Kristo. Itakufikisha hapo. Usikate tamaa, uanze kusema ninapigwa vita. Uanze kusema nimezuiliwa. Hapana. Fuata barabara kuu. Fuata barabara kuu. Wakina mfalme wa Edomu wanaokupinga, wanaosema hautapita, wanataka kujifanya hawaoni kazi ya Mungu, hawaoni mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yako. Wanajifanya hivyo, lakini Mungu anafanya mambo makubwa katika maisha yako. Mungu ashafanya mambo makubwa katika maisha yako. Wanataka kukatisha tamaa. Wanataka kukatisha tamaa ili ufikirie kwamba sitasonga mbele, sitapiga hatua, sitasonga mbele, sitafanya nini, ili ukae ukiumia. Ufikirie umefika mwisho. Ufikirie umefika wapi? Mwisho. Hata mara moja usifikirie hivyo. Sasa sikiza vile mfalme wa Edomu amejibu, la, hutapita katika nchi yangu. Kama ukipita, nitatoka na kukushambulia kwa upanga. Yaani tayari watu wako huko nje kupinga wewe usipande juu, kupinga wewe usipite na kuenda mbele. Hii roho iko. Ndio maana nimesema wakiona unapita usonge mbele watakupinga. Amesema atakushambulia, wanakushambulia, wanakuharibia jina.
Kama ilifaa upewe promotion kazini, watakuharibia jina, watachafua faili yako, watapigiana masimu, ma emails wa exchange, waeleze jinsi wewe ulivyo mtu mbaya. Kwa hivyo inakuwa ni njia moja kukushambulia wewe. Wanapofanya hivyo, nawe utaanza kuumia katika moyo. Kwa hivyo jua watatoka kukushambulia. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana wakati wowote mtu anapiga hatua katika maisha, wakati wowote unaona kuna kitu kinafanyika katika maisha yako cha kukusongesha mbele, mashambulizi huwa mengi. Mashambulizi huwa mengi. Mashambulizi huwa mengi kwa sababu hawataki ufike pale. Wanajua, hata kama wanajua kule ambako umetoka, wanajua umekuwa kwa mateso, umesumbukana, umefanya nini. Pengine walikuwa wanataka uendelee kukaa kwa hiyo mateso. Hasa wameshangaa Mungu amekutoa, na hata wanataka inatakana upite katika njia yao na uende kabisa. Watakuzuia. Watatumia hata fedha zao. Unaposikia mtu anasema tutatoka tukushambulie, hawa ni watu ambao watakudhuru, hawa ni watu ambao wanaweza kufanya chochote. Jamani, tunaishi na watu kama hawa, wako na hii roho ya mfalme wa Edomu ya kutushambulia wakati wowote unataka kupiga hatua katika maisha, wa kukushambulia wakati wowote unataka kusonga mbele. Wao wako tayari kutufanya lolote, yaani wako tayari kufanya lolote ili kuzuia mimi na wewe tusisonge mbele, kutuzuia mimi na wewe tusipige hatua. Yaani tutatoka na kuwashambulia kwa upanga. Ukisikia mtu anakushambulia kwa upanga, huyu mtu hakuji kucheza na wewe, atakuua. Ako tayari kumwaga damu, muradi tu usiende kukutana na ahadi za Mungu. Muradi tu usiende kukutana na ahadi za Mungu. Hawataki uende kukutana na ahadi za Mungu. Hawataki maisha yake ibadilike. Hawataki maisha yako ibadilike. Wanataka ubaki hapo chini, wanataka ubaki kwenye mateso, wanataka ubaki kwenye kuumia. Mfalme wa Edomu amefanya maamuzi, anasema atawashambulia Waisraeli. Waisraeli wakamwambia hivi, sisi tutafuata njia kuu, kama sisi na mifugo yetu tukinywa maji yenu tutalipa. Tunachoomba tafadhali, Turuhusu tu tupite kwa miguu, wala hatutaki neno lolote lingine. Turuhusu tupite tu kwa miguu. Turuhusu tupite tu kwa miguu. Hatutaki mambo mengi. Hatutaki kupigana na wewe. Hatutaki kushambuliana na wewe. Turuhusu tu tupite. Hata kama hautaki chochote na hiyo nchi na hapa mahali, roho ya mfalme wa Edomu imejaa katika jamii, imejaa mahali pa kazi, imejaa kwenye huduma, imejaa hata kwenye familia zetu. Napata watu wanakuzuia, ndugu na dada zako wanakuzuia. Wakisikia unataka kupiga hatua, watakuzuia. Wakisikia unataka kusonga mbele, watakuzuia. Wakisikia kuna jambo fulani mzuri ambalo linaenda kutendeka katika maisha yako, wanalizuia. Kazi yao ni kutaka kugandamiza wewe. Kazi yao ni kukanyagia chochote ambacho wewe kingekusaidia kuinua maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unaweza kuwa hata kwa kampuni fulani, barua yako ya promotion ilikuja kitambo, watu wameikalia. Mkubwa anapokuja, mkubwa mkubwa kabisa anapokuja, uliza mbona bado uko kwenye hii department? Nataka niwe kwenye board, nataka niwe kwenye management, nataka niwe mahali fulani. Naambia sijapata. Hujapata barua na ilitumwa miezi mitatu miwili iliyopita. Mbona watu wamekanyagia? Hawataki upige hatua, hawataki usonge mbele. Lakini mimi nawakumbusha aliyoanzisha hii kazi, aliyeanzisha hii safari ya Waisraeli kutoka nchi ya utumwa kwenda nchi ya ahadi ni Mungu. Sasa utazuiaje watu wa Mungu kupita? Kwenye kijiji hata vijijini unasikia hata mtu anasema msipite hapa, hakuna njia. Unafikiria atavuna hapo mahindi lori 10. Hamna kitu. Wanazuiliwa tu, usipite hapa, hakuna njia hapo. Jamani, wewe ndio ulitengeneza hilo shamba. Wewe ndio ulitengeneza hilo shamba? Hapana. Ni kazi ya Mungu. Na Mungu ndiye alianzisha hiyo safari kwenye ndani ya hawa Waisraeli. Sasa unakuwa kizuizi kwao kwa nini? Tumsifu Yesu Kristo. Mbona unakuwa kizuizi kwa taifa la Mungu? Mbona unakuwa kizuizi kwa taifa la Mungu? Mbona unataka kuzuia kazi ya Mungu? Tunapita tu, hatuishi. Hawajasema tunaenda kuishi Edomu. Alafu Mungu alivyo Mungu, hao watu ambao unawazuia wanaenda katika nchi ya ahadi, wanaenda kwa vitu vikubwa kuliko hati zako. Kuna watu ambao wanajaribu kutuzuia katika maisha, hawajui kwamba sisi Mungu anatupangia, ametupangia, ametuwekea mambo makubwa kuliko hii yao, kuliko hiyo nafasi ambayo uko nayo. Sasa kaa vizuri na sisi. Mungu ametupangia mambo makubwa mazuri kuliko haya ambayo wewe uko nayo. Sasa unapotuzuia, siku ingine utakuja katika mikononi mwetu.
Kwa sababu hauwezi ukazuia mipango ya Mungu. Kwa vyovyote vile, hauwezi ukazuia mipango ya Mungu. Lazima tutafika. Hata utuzuie namna gani, Mungu hutengeneza njia hata kwenye ukuta. Mungu hutengeneza njia hata kwenye jiwe. Kwa hivyo hautatuzuia sisi kupita. Hautatuzuia sisi kusonga mbele. Hautatuzuia sisi kukamilisha yale ambayo Mungu ameanzisha ndani yetu. Mbona mnatuzuia? Tumsifu Yesu Kristo. Nauliza nyinyi wenye roho ya mfalme wa Edomu. Yaani ukiona tu chochote mtu anataka kuinuka, anataka apitie tu hapo kwako. Takana apite tu kwa mikono yako. Takana tu msaidie tu. Unamzuia kwa nini? Inakusaidia nini? Mimi nakuambia hata uzuie, lazima tutaifuata barabara kuu ya mfalme. Lazima tutafika, lazima yale ambayo Mungu anataka tufanye, tutaifanya tu. Wewe hautatuzuia. Wewe hautatunyamazisha. Wewe hautatunyamazisha hata kidogo. Kufuata barabara kuu ndio tunafuata. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa hivyo mikakati yenu ya kutufungia chini, mikakati yenu ya kututesa, mipango yenu ya kutaka kutuharibia maisha, mipango yenu ya kutaka kuzuia mapenzi ya Mungu isitendeke katika maisha yetu, haitashinda. Haitashinda. Jamani, watu wako na roho mbaya sana. Hata baada ya kujieleza zaidi jinsi watakavyopita, hawatafanya chochote, wakinywa maji watalipa, watafanya nini? Lakini mfalme wa Edomu akasisitiza, hatutawaruhusu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wamesisitiza hawataruhusu, hawatakubali kuona wewe unapanda juu. Kuna watu wameamua hawatakubali kuona wewe unapiga hatua na kusonga juu. Kuna watu wamesema hatutaruhusu huduma yako ipande juu, hatutaruhusu upate promotion kwa hii company, hatutaruhusu usonge mbele, hatutaruhusu, hatutaruhusu. Hii unaposikia neno hatutaruhusu inamaanisha ni kama wanaapa. Kuna watu wameapa kwamba liwe liwalo, watahakikisha kwamba uko chini, watahakikisha kwamba haupigi hatua za kusonga mbele. Watazuia mikakati zote, mbinu zote za kukufanya usonge mbele. Hatutaruhusu. Wanapofanya hivyo, wanakuwa tayari wamejipanga. Ukisikia mtu anakuambia sitaruhusu, amejipanga. Kwa sababu gani? Angalia siku ya leo. Lakini mfalme wa Edomu akasisitiza, hatutawaruhusu. Mara Waedomu wenye nguvu wakatoka kupigana nao. Aliposema hivyo, Waedomu wenye nguvu wakatoka kupigana nao. Ukisikia mtu anaongea hivyo, wamejipanga. Ukisikia mtu sitaruhusu, pengine ashapanga na nguvu za kishitani, nguvu za kiuchawi, ushirikina, atajua vile ataongea na wakubwa, atajua vile atahongana na pesa, atafanya nini, anajua.
Wanakuwa wamejipanga. Sasa mara nyingi mimi na wewe, unapoona kuna watu fulani wanakupinga, wanapinga wewe kupiga hatua ya kusonga mbele, kuwa makini na hao watu, usije ukashambuliwa mara. Wanakuwa wamejipanga kwa njia moja nyingine, wanakuwa wamejipanga jinsi watakavyo kuvuruga, wanakuwa wamejipanga jinsi watakavyofanya maisha yako kuwa magumu, wanakuwa wamejipanga jinsi watakavyo kutesa, wanakuwa wamejipanga. Tayari Waisraeli hawataki vita, tayari wameanza kupigana, kisa hamtapita hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Waedomu walikataa kabisa ampiti hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, hata tukutane na upinzani namna gani, tafadhali shika barabara kuu. Hata upingwe namna gani, tafadhali shika barabara kuu. Fuata barabara kuu ya mfalme. Na barabara kuu ni nini? Ni Kristo. Fuata Kristo. Yeye ndio njia, yeye ndio mahali ambapo unaenda. Hii ndio ukweli. So shika barabara kuu ambaye ni Kristo. Unaposhika barabara kuu ambaye ni Kristo, atakuongoza, atakutetea. Achana na hizi vibarabara zingine, hizi vinjia zingine hazitakufikisha nchi ya ahadi. Hazitakufikisha nchi ya ahadi. Tayari kuna watu wengi ambao wanakupinga wewe usiende katika nchi ya ahadi. Sasa usiwafanye wapate hiyo nafasi ya kukuzuia kwenda nchi ya ahadi. Shika barabara kuu ambaye ni Kristo. Maisha ya sala, sali, sali maombi ya vita. Wanaozuia development yako, wanaozuia growth yako ni wengi. Sio watu wote wanaposikia unapita ukienda mbele watafurahia. Kumbe kuna watu wengi ambao maendeleo yako, maendeleo yangu, maendeleo yetu inawasumbua, inawakosesha amani. Wanakosa amani kabisa kwa sababu tu unaenda kubadilisha maisha. Shika maisha ya sakramenti, kusoma misa takatifu, omba misa takatifu. Niambie Father, nisomee misa mahali popote, niombee misa. Kwa sababu gani? Niko kwenye safari, nataka nishike barabara kuu. Sali rosari, ambie Mama Bikira Maria kusaidie. Watu wasikutoe kwenye kufuata barabara kuu. Mtu yeyote asikutoe kwenye kufuata barabara kuu. Neno lake Mwenyezi Mungu likujenge. Neno la Mungu lifanye nini? Likujenge. Neno lake Mwenyezi Mungu, ukiunganika na neno lake Mwenyezi Mungu litakujenga, utasonga mbele. Litakujenga. Naomba neema ya Mungu, naomba mazuri ya Mungu yatuongoze. Neema za Mungu zionekane kwetu. Sasa fuata njia kuu, watu wasikutoe kwenye njia kuu. Watu wasitumie mbinu zao zote, hata watakushawishi, lakini siku ya leo kuangalia roho ya Edomu watakushambulia.
Wasikufanye utoke katika njia kuu. Shika tu njia kuu. Shika tu njia kuu, itakusaidia. Naomba neema ya Mungu, naomba mazuri ya Mungu yaendelee kutendeka juu ya maisha yetu. Kwa hivyo ni kufuata barabara kuu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kufuata barabara kuu. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa somo la leo ya kwamba ni tufuate barabara kuu, na barabara kuu ni wewe. Our main road ni wewe, njia yetu kuu ni wewe. Mungu, unapotukomboa na kutoka katika mikono za Wamisri, mikono za watu wa kututesa, tunaomba hiyo neema ya kushika na kufuata barabara kuu. Tunajua kuna watu wengi ambao watataka kutuzuia. Kuna watu wengi ambao wanataka kuingia kutuzuia ili tusiendelee na njia kuu, tusiendelee na barabara kuu. Tunaomba Mungu wasituweze hata kidogo, wasituzuie hata kidogo. Vile umetukomboa kutoka kwa mateso, vile umetutoa kwa mikono ya kututesa na kutuharibia maisha, na sasa unatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Roho ya mfalme wa Edomu ya kutuzuia, ya kutupiga vita, ya kuzuia kazi ya Mungu ndani yetu, tunaiharibu katika jina takatifu la Kristo. Tunaiharibu kabisa in the mighty name of Jesus. Haina mamlaka juu yetu, haina mamlaka juu ya watoto wake Mwenyezi Mungu, haina mamlaka juu yangu na wote ambao wananisikiliza. Tunaomba Mungu aendelee tu kutuongoza. Tunaomba tu Mungu aendelee tu kututetea. Tunaomba tu Mungu aendelee kututetea katika maisha. Tunaharibu mipango zote za kishetani. Ninaharibu mipango zote za roho ya mfalme wa Edomu. Watu ambao wanatuzuia kupiga hatua kiuchumi, kupiga hatua kiroho, kupiga hatua kimwili, kupiga hatua kimaendeleo. Wanazuia safari zetu za kusonga mbele. Tunaharibu hizo roho zote. Ninaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Hazina mamlaka juu ya maisha yetu. Hazina mamlaka juu ya wote ambao mnanisikiliza saa hizi. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Damu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Vile kweli tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Naomba tu Mungu na akatutetee. Naomba tu Mungu na akatupigania katika maisha. Navunja na kuharibu mabaya. Navunja na kuharibu maroho za kuzimu. Navunja na kuharibu maroho za kutupinga, za kutupiga vita, wanaopanga kutushambulia. Na cancel ratiba zao zote. Ninafuta ratiba zao zote. Hawana mamlaka juu ya maisha yetu. Tunajiwekea ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo. Tunajiwekea ulinzi wa damu takatifu Yesu Kristo, kwamba damu takatifu Yesu Kristo ikatuongoze, damu takatifu Yesu Kristo ikatutetee na kutupigania katika maisha yetu ya kila siku. Mungu, tunakutumainia wewe, tunakutegemea wewe. Safari ya uponyaji ambayo iko katika mikono zetu, katika miili za wagonjwa, naomba ikakamilike. Watu wasizuie uponyaji. Wenye roho ya Edomu wasizuie uponyaji, wasizuie kazi ya Mungu, wasizuie maendeleo katika mikononi mwetu. Mungu kajidhihirishe kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Tembea Roho Mtakatifu, tembea ukituponya mwili na roho, tembea ukitufungulia njia, tembea ukituondolea mabaya. Nguvu za Mungu zikafanya kazi, miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu ikafanya kazi. Tunakataa, nakataa na kuharibu aina yote ya mabaya, nakataa na kuharibu aina yote ya nguvu za giza, nakataa na kuharibu aina yote ya vitu za kishetani. Mungu, tunakutumainia wewe. Roho Mtakatifu, tumeweka imani yetu kwako. Tutetee kabisa katika maisha, tutetee kabisa katika maisha. Ondoa mabaya yote, ondoa nguvu zote za kishetani, ondoa nguvu zote za roho ya Edomu, ya mfalme wa Edomu.
kwamba wanapinga mambo mazuri, hawataki tuende Kanani, hawataki tufike kwenye nchi ya ahadi, hawataki tukutane na Mwenyezi Mungu, hawataki tukutane na Kristo katika maisha yetu. Tunakataa watu kama hao, tunakataa ratiba zao zote kama hizo, tunazicancel zote in the mighty name of Jesus, tunaziharibu zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu kajidhihirishe katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu kajidhihirishe katika familia zetu. Kama kuna jambo lolote ambalo lilikuwa linaingia katika mikononi mwako na watu wakaingia kupinga, kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni masomo, kama ni uponyaji, kama ni miradi ulikuwa unaanzisha, watu wakaingia na roho ya mfalme wa Edomu kupinga, ninasambaratisha kila kitu walichokuwa wanatumia kupinga. Saizi nafungua, utashika barabara kuu, utasonga mbele, utapiga hatua, utasonga mbele, hatua unaenda kupiga, hautazuiliwa tena, hautafanyiwa chochote kibaya tena, njia zinafunguka, uponyaji unaingia, ushindi wake Mwenyezi Mungu uonekane kwako, mazuri yake Mwenyezi Mungu yaonekane kwako. Mungu naomba uendelee tu kutenda, kapigania Waisraeli, kapigania watoto wako, wapiganie, wapiganie, shangaza ulimwengu. Tunajua Mungu wewe ni Mungu, Mungu wewe ni mtendaji. Kashangaze ulimwengu kwa kutupigania, kashangaze ulimwengu kwa kutupigania. Tutetee na tutetee kabisa, usikubali kitu chochote kibaya kifanyike katika mikononi mwetu. Mungu atende na Mungu atende kabisa. Mabaya tuachilie, maroho za kuzimu zituachilie, vitu za kishetani zituachilie. Tuendelee tu kupata nguvu na tuendelee kupata amani kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Vile tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu tu atuongoze. Na pia ninawaombea kila anayenisikiliza siku ya leo, ninamuombea neema ya kufuata barabara kuu. Na nimesema barabara kuu ni Kristo. Tusiache njia za Mungu hata kidogo. Watu wasikushawishi kuacha njia za Mungu. Shika njia zake Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio barabara kuu. Usiyumbe hata kidogo, usijiumbishe hata kidogo, usimpe shetani nafasi ya kukutoa katika njia kuu. Baki kwenye barabara kuu. Hiyo ndio barabara ya uponyaji, hiyo ndio barabara itakufikisha kwenye nchi ya ahadi. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwake Kristo, nasema ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Mama Bikira Maria kwa maombezi yake ya kila siku. Aendelee kutuombea, aendelee kutuombea kabisa. Mungu akatuongoze na Mungu atutetee katika maisha yetu ya kila siku. Ninapoenda kuwabariki, naomba hii baraka yake Mwenyezi Mungu ikanene mema katika maisha yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda na watakieni Jumapili njema. Kweli tufuate barabara kuu, tutafika kule ambako Mungu anataka tufike. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, na wapenda, tuendelee kuombeana.